Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa ya Ndotoni iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya kutoka kugombana kule ndani na Rebeka, nje nilikutana na afande ambaye huyu alikuwa anataka kuzungumza jambo mbele yangu mimi pamoja na mke wangu Rebeka. Licha ya kumwomba sana mke wangu asijue, lakini bado aliendelea kuganga mara tu. Alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani? Karibu sana katika sehemu hii ya sita. Ghafla sasa, mara baada ya afande Martini Nyanda kuzungumza hivyo, hali ya Rebeka ilibadilika na kuanza kujishika kichwa na alikuwa anapiga kelele. Oh, kichwa changu jamani. Kizunguzungu, nasikia kizunguzungu mume wangu. Nilimwahi na kisha kumdaka kabla hajaanguka chini. Vipi, kuna kitu gani? Alikuja Beni na alikuwa anakimbia. Ingia kwenye gari haraka tumpeleke hospitali. Nilipata na hofu kwamba huenda ule ujauzito ambao walikuwa nao ndio ulikuwa unamsumbua mke wangu Rebeka. Rodney, afande alinishika bega na kisha kunizuia. Amesema kwamba ni kizunguzungu, kwa nini msimwache pumzike? Amesema kwamba ni kizunguzungu tu, kwa nini msimwache pumzike kwanza? Alitoa wazo hilo afande. Hapana afande, haujui chochote ambacho unazungumza afande Martin. Huyu ni mjamzito, na anatakiwa nimpeleke hospitali. Niliendelea tu kusisitiza vile. Dhumuni langu lilikuwa ni kutaka aondoke tu kusudi asije kuharibu huyu afande. Okay, samahani, sikutambua hilo, basi mimi naondoka. Aliingia ndani ya gari lake na mimi nikaingia ndani ya gari kumpeleka Rebeka hospitali. Robo saa baadaye tulifika hospitali ambako Rebeka alichukuliwa vipimo na kuonekana kwamba hakuwa na hali mbaya sana. Kwa hivyo nikashauriwa kuhakikisha kwamba Rebeka asiwe na mawazo, hali itakayoweza kumletea shida kubwa kutokana na ujauzito ambao walikuwa nao. Siku iliyofuata nilikwenda ofisini kwangu kwa sababu kutokana na kazi nyingi kukwama kwa wiki kadhaa ambazo nilikuwa nyumbani, basi kulikuwa na kazi nyingi. Mara baada ya kuingia ofisini nilianza kupitia kazi moja baada ya nyingine. Kulikuwa na kazi nyingi sana ikiwemo majina mapya ya wanahisa, mikataba ilikuwa inasubiriwa saini yangu tu, taarifa za fedha, masoko, barua za pongezi na maendeleo ya kituo cha yatima ambacho nilikuwa nimeanza kukijenga. Na mwisho sasa nikawa na maombi ya kazi kwenye nafasi mbalimbali pale ofisini. Katika kuangalia nikakuta nafasi ya Sharon, sekretari wangu, naye ilikuwa inaombwa. Sharon, njoo ofisini kwangu mara moja. Nilimpigia simu hivyo Sharon. Haikuchukua hata dakika moja, Sharon aliingia pale ofisini. Yes boss. Nimeona nafasi ya kazi hapa, lakini kuhusu nafasi ya sekretari sijawahi kabisa kuambiwa kwamba nahitaji. Boss, I'm so sorry, kuna jambo nilikuwa bado sijakwambia. Nilimwangalia Sharon kwa makini kweli kweli. Ni kuhusu mke wangu? Niambie amefanya kitu gani tena? Hapana bosi, sio hivyo. Hajanikosea, swala lenyewe ni kuhusu mchumba wangu. Akanionyeshia pete ambayo hii alikuwa ameivaa kidoleni. Wow. Siamini kabisa umechumbiwa Sharon. Ndio bosi. Ni yule mwanaume ambaye nilikutana naye kwa blind date. Na hongera sana Sharon, inaonekana the guy amekupenda sana. Ya nampenda pia bosi, na ndio maana sina budi kuondoka naye. Anaishi Kenya na ana biashara zake huko, na hivyo harusi pia tutafanyia huko kwa, na ndio maana nilimwomba Ishara atoe nafasi pia sekretari ili mwenye uwezo aweze kuomba pia aje kufanya kazi. Okay, sawa basi nimekuelewa Sharon, basi tutazungumza baadaye kidogo. Sharon aliondoka na kisha kuniacha peke yangu. Ghafla fikra zangu zikanipeleka kwa Minza. Nilikumbuka nyakati za furaha ambazo nilikuwa na Minza. Moyo wangu ukajikuta ukiwa natamani sana kumuona. Niliyakumbuka vizuri kabisa yale macho yake mazuri, urembo wake na ile sauti yake ya upole pia. Hapo hapo sasa nikaamua kumpigia kwanza wala nisikie sauti yake kabla ya kuendelea na kazi. Haikupita hata sekunde simu ile ilipokelewa. Hello my Maron girl. Rodney, I miss you. Alizungumza pale kwa sauti ya kudeka. Nilizidi kupagawa zaidi. Mtoto alikuwa anajua kunichanganya huyo. I miss you too my love. Na nisamehe sana kwa kushindwa kukupigia simu tulipoachana. Hapana, usijali kabisa. Hata hivyo nilitaka kukwambia kwamba nitarudi on Monday. Monday? Seriously? Nitafurahi sana Minza. Rodney, sasa nimekuwa yatima kuanzia wazazi hadi mali pia. Unamaanisha kitu Gani kusema kwamba umekuwa yatima kuanzia wazazi mpaka mali? Namaanisha kwamba babangu alikuwa na deni kubwa sana katika biashara zake, kwa hivyo aliweka dhamana nyumba zake, na sio hivyo tu, hata pesa ambazo alikuwa nazo imenibidi tulipe madeni. So nitakapokuja Dar es Salaam natakiwa kuanza upya kabisa kutafuta maisha. Naamini utanisaidia kwa ushauri pia. Pole sana Minza, lakini nimekuelewa, na kuhusu swala la pesa niachie mimi, nitafanya chochote kwa ajili yako Minza. Lakini usije ukasahau tu kwamba nakupenda sana, nahitaji uwe na furaha. Rodney, nilimsikia alikuwa anaanza kulia pale pale kwenye simu. Namaanisha kile ambacho nazungumza Minza. Sijawahi kujihisi hivi mbele ya mwanamke mwingine zaidi yako tu Minza. Nakupenda pia Rodney. Lakini sasa naogopa. Kwa nini unasema hivyo Minza? Kwa sababu najiona kama sina bahati. Hebu nisikilize kwanza Minza. Oh boss, una mgeni? Mara ghafla kaingia Sharoni na kunikatisha kwenye mazungumzo. Nitakupigia baadaye. Sharoni nani huyo? Anaitwa Martin Nyanda. Nilishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia amekuja mpaka ofisini. Ukimwambia ingie. Una maana gani afande Martin? Mke wangu anahusika vipi na mauaji? Ujio wa afande Martin Nyanda ulikuwa na habari nyingine kabisa ambazo hizi sikuwa nimezitegemea. Alikuwa anamshutumu mke wangu REBEKA kwamba alikuwa amehusika na mauaji ya Fatuma. Mr. Rodney, labda uangalie hii CCTV footage mara moja. Akanikabidhi laptop yake. Hapana, sitofanya hivyo afande. Mimi namwamini sana mke wangu na sidhani kama naweza kufika hatua ya kumuua mtu. Aling'aka vile afande. Okay, naona uniamini. Lakini nakumbuka nipo hapa kikazi na sikuja hapa ili kusudi tuanze kubishana kama watoto wadogo. Nimekwambia kwamba mke wako anahusika na kifo cha yule binti, na kama huamini na taarifa zote kuhusu simu na miamala yote ya pesa aliyokuwa anamlipa muuaji. Hati nini? Mara baada ya kugusia kuhusu swala la pesa nikakumbuka zile milioni 20 ambako REBEKA alisema kwamba alikuwa amemtumia mama yake kijijini. Hii hapa. Alinielekeza kwenye laptop yake ambayo ilikuwa inaonyesha video. Kwenye video hiyo nilimwona REBEKA alikuwa anazungumza na mtu aliyevaa koti refu jeusi ambalo hili lilikuwa na kofia na huko usoni alikuwa amevaa miwani. Nilijaribu vizuri kumtazama mtu huyu lakini bado sikumtambua kabisa. Nilichogundua kwa haraka alikuwa ni mtu mweusi. Umeiona sasa hiyo sindano kwenye mkono huyo jamaa hapo? Alikarisha video na kisha kufanya nione vizuri ile sindano. Niliporudisha nyuma nilishtuka kweli kweli, jamaa yule alikuwa anakabidhiwa sindano kwa kujificha ficha na mke wangu REBEKA. Hapana, haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Nilifikisha macho mara mbili mbili kuhakikisha kama ni kweli kile ambacho nilikuwa nakiona. Mara baada ya REBEKA kumkabidhi yule jamaa sasa sindano, jamaa alitoka na kisha kuelekea mahali ambako kulikuwa na watu ambao hawa walikuwa wametoka kushuka kwenye ndege. Mara nikamwona akiwa anagongana na mtu mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanatoka kwenye ndege nje. Mara baada ya kumtazama vizuri mtu aliyegongana naye alikuwa ni Fatuma. Hapo sasa Afande Martin akaweka stop kwenye video ile. Na hapa ndio mwanzo wa kila kitu, Mr. Rodney. Huyu jamaa hakujigonga kwa bahati mbaya. Ilikuwa ni makusudi kabisa, na nadhani hapa ndio alimchoma hiyo sindano. Umemwona huyo binti mwingine hapo? Inaonekana kwamba hakuwa anajua chochote ambacho kinaendelea wakati huo. Hapo tayari fahamu zilianza kufunguka. Nilianza kupata picha kile ambacho Martin Nyanda alikuwa ananiambia. Angalia hii sasa. Alinikabidhi simu yake ya smartphone na kunionyesha meseji za miamala ya pesa. Hizi ni takriban milioni 20 na laki 6 ambazo mke wako alimtumia huyu jamaa muuaji ambaye mpaka sasa hivi bado jina lake halijafahamika. Nilizidi kupigwa na butwaa zaidi kwa sababu hiyo pesa ndiyo ambayo jana yake ilinifanya nigombane na REBEKA wakati alikuwa anasingizia kwamba alikuwa amemtumia mama yake kijijini. Jasho likaanza kunitoka mara baada ya kuona kwamba kumbe REBEKA alikuwa anajua ukweli juu ya Fatuma na aliamua kumuua kabisa kwa usiri mkubwa. Hakika REBEKA ni mwanamke ambaye sikumdhania kabisa kama angeweza kuwa katili na mnyama kiasi hicho. Kwa nini sasa amefanya hivyo? Niliuliza pale kwa maki kweli kweli, na ndio maana niko hapa. Nina wasiwasi kwamba wewe ndiye sababu ya huyo binti kuuawa. Hebu niambie, alikuwa ni hawara wako ama namna gani? Hapana. Hapana kabisa afande. Nilianza kumsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na Fatuma na ajali ya Minza. Pole sana bwana Rodney. Basi mke wako anatuhumiwa kama ambavyo umeona baadhi ya ushahidi. Na jana nilikuja kusudi kumhoji maswali kadhaa ili kusudi nikamilishe ushahidi, lakini haikuwezekana. Afande, basi naomba nipatie muda kidogo.
Nahitaji kuzungumza na mke wangu. Hakuna muda bwana Rodney. Alisimama afande na kisha kuweka laptop yake kwenye begi. Mke wako atakuwa mtuhumiwa wa kwanza kwenye hii kesi, na pindi ushahidi utakapokamilika basi tutakutana mahakamani. Natumaini utakuwa shahidi wa kwanza wewe. Nilibaki nikiwa nimeishiwa maneno kabisa. Nilikuwa natamani hata kuzungumza chochote, lakini ukweli ulinifunga. Kwa nini REBEKA aliamua kumuua Fatuma? Huenda alikuwa anahisi kwamba labda pengine alikuwa na mpenzi wangu. Lakini sasa imekuwaje? Mbona hajawahi kabisa kufahamu ukweli kwamba nilikuwa nafahamiana na Fatuma? Na ukweli Fatuma nilikuwa nafahamiana naye kwa siku moja tu, na nilifanya hilo jambo kwa usiri mkubwa sana. Imekuwaje sasa mpaka amemuua? Amejuaje? Aise, kichwa kilikuwa kinaniuma kweli kweli kujiuliza maswali haya yote. Nilisimama na kisha kuanza kuzunguka zunguka mle ndani. Hapo ndipo sasa nikakumbuka maneno ya John kule airport aliponiambia kwamba huenda mke wangu anahusika na hili. Nakumbuka nilimbisha sana sana na kumpinga, lakini kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona kwenye video ya CCTV camera kilikuwa kinaashiria kabisa kwamba kulikuwa na ukweli mtupu. Ndiyo John, vipi, uko wapi? Niliamua kumpigia simu John ili kusudi tuweze kuonana. Mara baada ya kumpigia John nikatoka nje ya ofisi na kisha kumkuta Beni akiwa ananisubiria. Nilianza kumshuku Beni kwani yeye pekee ndiye mtu aliyekuwa. Na hapo sasa nikaanza kumshuku Beni kwa sababu yeye ndiyo mtu pekee ambaye alikuwa anajua mizunguko yangu. Beni, unaweza kwenda nyumbani tu na umwambie shemeji yako kwamba leo nitachelewa kidogo kurudi. Nilizungumza bila kisha nikawa namkabidhi 20,000 ya taxi bwana Beni. Okay, sawa boss. Niliingia ndani ya gari moja kwa moja mpaka Peacock Hotel, mahali ambapo nilipanga kuonana na bwana John. Nilikuta John alikuwa ananisubiria na kinywaji pembeni. Mara baada ya kufika tu nilimsalimia John na hatua ya pili nikamuita mhudumu. Hebu naomba muongeze huyu jamaa chupa kama hizo tatu Mimi lete mbili. John alikuwa anakunywa waini aina ya spirit na ilikuwa ni kali kweli kweli. Wewe RODNEY, leo na kitu gani mwanangu? Umeanza lini kunywa vitu vikali kama hivi eh? Ah, kawaida tu John. Hebu niambie. Nikwambie? Nikwambie nini RODNEY? Mimi nimekuja hapa kukusikiliza kwamba umeniita tuonane, mimi ndo nakusikiliza wewe. Ulijuaje kama mke wangu ndiye aliyehusika na kifo cha Fatuma? Kwa sababu ni muuaji. Alizungumza pale John kana kwamba ni jambo la kawaida tu kwa REBEKA. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba ni muuaji? Unaonekana kwamba unamjua vizuri kabisa mke wangu vizuri, si ndio? Alishika John kabla ya kuanza kuzungumza. Bwana RODNEY, wewe ni mtu ambaye uko busy sana, nadhani ndio maana humfahamu vizuri mke wako REBEKA. Umewahi kufikiria wasichana wote unaokuwaga nao karibu, kwa nini wanapata ajali na wengine wanaacha kazi, wengine wanafariki? Ulishawahi kujiuliza? Kimya kilifuata tu kufikiria maneno ya John. Kiasi fulani yalikuwa na ukweli kabisa. Nilikumbuka msichana wa kwanza kuwa naye karibu alikuwa ni binti ambaye huyo nilikuwa naye kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hivyo mara baada ya kufanikiwa nikaamua kwenda kumsaidia kwa kumpatia mtaji ulimsaidia kuanzisha biashara ya kuendesha maisha yake. Siku huyo binti aliyeitwa Farida alipokuja kunitafuta, nilisikia kwamba alikuwa amefukuzwa na REBEKA na kupigwa marufuku kabisa kufika pale ofisini. Nakumbuka niligombana sana na REBEKA kuhusu Farida, lakini alichoniambia ni kwamba atahakikisha sitokuwa na ukaribu na mwanamke yeyote, na kama nimeamua kuwa na yeye basi iwe ni yeye tu. Sikutilia maanani kabisa kauli hiyo, lakini mara baada ya kuniambia kauli hiyo sijawahi kabisa kumwona tena Farida, na hata nilipoenda kumuulizia hakuna hata mmoja aliyekuwa anatambua wapi Farida alipoenda. Binti wa pili na watatu, Estelina pamoja na Halima, hawa walikuwa ni marafiki na wote walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni yangu mimi. Mmoja alikuwa ni mtu wa human resource na mwingine alikuwa ni sekretari wangu. Nilikuwa nao karibu sana kutokana na kazi, na mara nyingi kila ambapo nilikuwa nikienda hata nje ya nchi, basi nilikuwa nakwenda na Halima. Jambo hili lilikuwa linamtatiza kweli kweli REBEKA. Akawa sasa anamlazimisha Estelia atangaze nafasi za kazi kwa sekretari wa kiume, lakini Estelia hakutaka kabisa kumfanyia hivyo rafiki yake Halima, ambaye huyu alikuwa bado na uhitaji wa kazi. Nilisikia walikuwa wanagombana sana na mwisho wa siku kesi ilikuwa imenifikia mimi. Nilikataa kutoa maamuzi ya kuachishwa kazi kwa Halima kwa sababu alikuwa ni mtendaji mzuri tu. Mara ghafla siku moja nikiwa safarini nikasikia mabinti yao walikuwa wamepata ajali ya gari ambayo hii ilikuwa ni mbaya mno. Halima alifariki pale pale na Estelia yeye mpaka leo hii ni mlemavu wa miguu. Msichana wa nne aliitwa Gradi. Yeye alikuwa anafanya field tu kwenye kampuni yetu akitokea chuo cha kiteknolojia DI.
Gradi alikuwa ni mtaalamu kweli kweli wa kompyuta. Alikuwa ni binti mdogo, lakini alikuwa na akili nyingi mno kichwani. Nilivutiwa naye kweli kweli binti huyo. Nikamwahidi kumwajiri mara tu baada ya kumaliza elimu yake ya chuo kikuu. Habari za kumwajiri nilizungumza mbele ya REBEKA. Nakumbuka hakuzungumzia chochote kile mbele ya Gradi, lakini ile tu tunafika nyumbani ulikuwa ni mzozo mkubwa. Mke wangu alikuwa na wivu uliopitiliza, na ni jambo ambalo sikutaka kabisa kumwendekeza kwa sababu angeua kabisa biashara. Gradi alimaliza chuo na kama nilivyomwahidi kuja kufanya kazi kwenye kampuni, alikuja siku ya kwanza, lakini siku ya pili alikutwa akiwa amefariki ndani ya nyumba ambayo hii ofisi ilikuwa imemkabidhi. Na wanne ndio huyu Sharon, sekretari wangu wa sasa. Na kwa sababu hakuwa na mvuto sana wa sura, lakini alikuwa ni mdada mnene hivi mweusi, uso wake ulijaa chunusi na zilimfanya apoteze mvuto. Huenda hicho ndicho kilimfanya REBEKA asiwe na wasiwasi naye kabisa, kwa sababu hakuwa anavutia. Nilikuwa najaribu sasa kukumbuka yote wakati nilipokuwa nikizungumza na John. Nina wasiwasi mkubwa sana na mke wako. Ana mtu ambaye anakupeleleza na huenda amedukua hadi simu yako kabisa. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia hivyo. Unamaanisha kitu gani John? Amehaki simu yangu? So kila ambacho nakifanya hata kwenye mawasiliano yangu yote anajua? Yes, RODNEY. Kwa sababu ile siku aliyoniambia kwamba nikate tiketi mbili za ndege, alinipigia simu na kuniuliza kwamba unataka tiketi za nani? Aisee. Unajua nilikuwa najiona kwamba nilikuwa ni mjanja sana, lakini kumbe kila kitu REBEKA alikuwa anakijua. Kwa REBEKA nilikuwa ni bwege kabisa. Hajawahi kabisa kunieleza jambo lolote kuhusiana na Fatuma wala Miza. Licha kufahamu kila kitu, lakini bado alikuwa kimya tu. Kwa hivyo maana kwamba nafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na Miza. Nikajikuta niko nazungumzia hivyo mbele ya John pia. Bro, unamaanisha kitu gani? John aliamaki. John, naomba nisaidie mwanangu, na hisi suni tu nitasababisha kifo cha mwanamke ambaye nampenda kuliko kitu chochote kile. Unamaanisha kwamba una mahusiano na huyo Miza ama? Nilitingisha kichwa ili kumpatia ishara, na hapo hapo sasa nikampigia simu Miza. Namba huyo anayopiga haipatikani kwa sasa. Simu ya Miza haikuwa hewani. Nilisimama na kisha kutembea kuelekea kule ambako nilikuwa nimeacha gari. John naye akawa ananifuata tu. RODNEY, unaenda wapi sasa? Naenda Arusha. RODNEY, hebu tulia kwanza ndugu yangu, sasa hivi saa 1 usiku nasafiri vipi? John, nahisi kama nikimuona REBEKA sasa hivi naweza nikamua kabisa. Nina hasira naye sana REBEKA. Ameua mabinti wengi wasiokuwa na hatia kabisa eti kisa tu kwa karibu na mimi. No RODNEY, mimi siwezi kuruhusu kabisa litokee. Nitakwenda na wewe nyumbani kwangu. Nilisita kwa muda mara baada ya kuona wazo lake kidogo lilikuwa na mashuko. No. Nitahama nyumbani kwa muda na kwenda kuchukua vitu vyangu. Sawa, lakini nitakupeleka. Alizungumza pale John na kukaa upande wa usukani. Safari ilianza kutokea pale Piko kwa hoteli mpaka Kigamboni nyumbani kwangu. Kulikuwa kimya sana pale nyumbani. Mama yako yupo? Mlinzi aliyeonekana kutetemeka alijibu. Yupo bosi. Sikumzingatia sana kwa nini alikuwa katika hali kama ile. Niliingiza gari fasta na kisha kuingia ndani. John naye alikuwa ananifuata na kubaki sebuleni, na kisha mimi nilipanda ngazi taratibu kuelekea chumbani. Wakati nilikuwa napanda zile ngazi, kuna sauti za ajabu nilikuwa nazisikia kutokea chumbani kwangu. Ilikuwa ni miguno ya sauti za mapenzi kabisa ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa inatokea chumbani kwangu. Nikahisi kabisa kwamba huenda REBEKA alikuwa na maumivu ya tumbo labda pengine. Niliwahi haraka na kisha kusukuma mlango kwa nguvu. Nilichokiona nilihisi kama naota vile. Nilihisi labda pengine nilikuwa naangalia movie za ngono hivi. Nilimkuta REBEKA pamoja na Beni walikuwa watupu kabisa kama walivyozaliwa kitandani kwangu wakifanya mapenzi. Mara baada ya kuniona walishtuka kweli kweli, walianza kufurukuta na kujifunika nguo kwa aibu. Niliwatizama tu kwa hasira na kwa machozi ya uchungu yalikuwa yananitoka. Kiukweli nilishindwa kabisa hata kuzungumza. Nilipiga jicho na kuiona simu ya REBEKA juu ya meza haraka kweli kweli nikaichukua. RODNEY, I'm so sorry. Alianza kujiliza kwa kunigizia vile REBEKA. Na hiyo mimba pia ni ya kwake, si ndio manake? Nikamuuliza pale na huko nilikuwa nachukua nguo kadhaa kabatini. Hapana RODNEY, sio yake. Ndiyo ni yangu hii mimba. Ni yangu RODNEY. Alinijibu vile Beni kwa kujiamini kweli kweli. Kitendo hicho kilizidisha ghadhabu na kuvamia Beni pale pale. Nilimtandika ngumi za maana mpaka nilipoona akiwa anatema damu. RODNEY, nilimtandika kibao kimoja REBEKA ambaye huyo aliendelea tu kujiliza kinafiki.
Muuaji mkubwa wewe. Sikuhitaji kabisa kuzungumza sana. Nikachukua vitu vyangu vyote muhimu na kuviweka ndani ya begi haraka na kisha niliondoka zangu. Rodney, unaenda wapi sasa? Nisamee mume wangu, najua nimekosea, shetani amenipitia jamani. Aliendelea tu kulia hivyo, nikabamiza mlango na kisha kushuka ngazi haraka. Brother, vipi tena? Aliuliza pale John mara baada ya kuona uso wangu alikuwa amevurugwa kweli kweli. John, acha tu ndugu yangu. Acha kabisa. Kidume kizima nilishindwa kabisa kuzuia machozi. John hakuendelea kunihoji, akanisaidia begi na kuingia naye kwenye gari na moja kwa moja tulifika ambako alikuwa anaishi yeye Mikocheni. Karibu sana Rodney, hapa ndio kwangu, niko mwenyewe kabisa kwa sasa hivi. Shemeji yako amesafiri kidogo, yupo kwao Kigoma huko. Nashukuru sana brother. Haina noma. Ukitaka chakula kipo kwenye friji ndugu yangu, jisikie kama uko nyumbani kabisa. Sawa, japo sina hamu ya kula kabisa yani kaka. Vipi tena, hiyo ni simu ya mke wako? Ya. Nilianza kuikagua simu ya REBEKA kuona kama kuna chochote ambacho naweza kukishtukia, lakini hakukuwa na chochote kile. Hakukuwa na sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba simu yake ilikuwa imeunganishwa na yangu. Sana sana nilikuta meseji nyingi za kimapenzi na picha za uchi ambazo hizi walikuwa wanatumiana pamoja na Beni. Oe, hiyo nini hiyo? John alishangaa kweli kweli mara baada ya kuona picha na meseji hizo. Ndio nilichokikuta leo chumbani hiki. Na kumbe wawili walikuwa na mahusiano. Lakini kwa nini hakutaka kabisa kuniona na mwanamke mwingine wakati yeye ni msaliti? Ni kwa nini alikuwa na wao hata wasiokuwa na hatia? Yaani nilikuwa toi kabisa kwa REBEKA brother. Ameni control sana yani. Ameninyima furaha kwa muda mrefu na mwisho wa siku haya ndio malipo ya kile ambacho nilichokiita mapenzi ya kweli. Da. Huyo mwanamke ni mwanga sana ise. Sikufikiria kabisa upande wa pili angeweza kuwa hivi msaliti. Na tena na dereva kabisa. Aise, pole sana ndugu yangu. John, nimeteseka sana najua. Maisha yangu na REBEKA yalikuwa na maisha magumu kuliko yote ambayo nimeshawahi kupitia hapa duniani. Sijawahi kabisa kumsaliti REBEKA hata siku moja. Nilikuwa najilazimisha kumwonyesha upendo kusudi kumridhisha tu. Lakini ona sasa. Na una mpango gani sasa kuhusu Minza? Nina wasiwasi kama atakuwa hajatumia simu hiyo kukuhaki, basi lazima kutakuwa na simu nyingine ama atakuwa na kompyuta ambayo unaitumia kwa mambo hayo mpaka sasa hivi. Na kwa kuwa umegundua ukweli, nitakuunganisha na mtaalamu wangu wa hayo mambo na atakusaidia usidukuliwe tena. Lakini sasa hivi inabidi tushughulikie na taarifa ambazo nahisi ameshazijua kuhusu wewe. Na kuhusu Minza sasa atakuwa ameshafahamu kuhusu na kuhusu Minza sasa atakuwa ameshafahamu. John, kesho asubuhi lazima niende Arusha. Lazima niende Arusha nikamchukue Minza. Ni vyema ukiwasiliana naye kwanza Rodney. Okay. Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa upande wangu mimi. Siri nzito niliyokuwa nimejua kuhusu REBEKA ilinifanya nikose amani kabisa, lakini hatimaye sasa usingizi baadaye ukaja. Na wewe bwana Rodney, uko tayari kumwoa Bi Maureen Raiza kama mke wako halali wa ndoa mpaka hapo kifo kitakapowatenganisha? Ndio. Nimekubali. Nilizungumza bila kwa tabasamu la furaha na kumvisha pete binti ambaye huyu alikuwa mbele yangu ambaye nilikuwa nikifunga naye ndoa. Mara niliona uso vizuri wa binti huyu ambaye jina lake lilikuwa ni geni kabisa kwenye masikio yangu, lakini sura yake ilikuwa ni ya Minza. Mara baada ya kumvisha pete akanisogelea na kisha kunikumbatia kwa furaha kweli kweli. Nakupenda sana Rodney. Macho yangu yalitua shingoni kwa binti huyu ambaye alikuwa na sura ya Minza. Niliona alikuwa na kidonda kibichi kabisa shingoni ambacho hiki kilikuwa kinaonyesha alikuwa amechanwa na kisu hivi. Rodney, mimi nilikuwa nakwambia maroon ni rangi ya bahati. Si unaona sasa kuna mtu mwingine ambaye ameziona hizi damu zaidi yako wewe. Alizungumza pale binti huyo na alikuwa na tabasamu. Nilishtuka kweli kweli na kujikuta niko nakurupuka kutokea ndotoni. Nilimuota tena yule msichana mwenye gauni la maaroni, na siku hiyo niliweza kuiona sura yake halisi kabisa. Msichana huyo alikuwa ni Minza, mwanamke ambaye binafsi nilikuwa nimetokea kumpenda sana. Sikuamini kabisa. Nilihisi furaha kiasi kikubwa, lakini mbona jina lilikuwa ni tofauti? Na ni vipi kuhusu zile damu? Ni kwa nini alikuwa anazungumza maneno yale? Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana ambayo kwa haraka haraka hayakuwa na majibu kabisa. Oya bro, vipi, kuna kitu gani? Na kumbe wakati nimestuka kutokea ndotoni, John alikuwa amesikia. Ah, ni ndoto tu John. Saa ngapi sasa hivi? Nikaangalia simu, ilikuwa ni saa 9 za usiku. Naona ni muda tayari, wacha mimi niondoke.
Nikachukua simu yangu na baadhi ya vitu vyangu muhimu. Mpigie kwanza simu Minza Rodney. John alinikumbusha vile. Nikampigia simu Minza mara kadhaa, lakini simu yake ilikuwa bado haipatikani. Niliamua kuondoka vile vile. Majira ya saa 5 za asubuhi nilifika Arusha mjini. Moja kwa moja nilifika mpaka nyumbani kwa kina Minza, mahali ambako mara ya mwisho nilimpeleka. Karibu, alikuwa ni mlinzi. Asante sana, nilikuwa namuulizia Minza. Minza? Minza mbona ameshaondoka? Hapo nikashtuka kidogo mara baada ya taarifa hiyo. Unamaanisha nini kusema kwamba ameondoka? Ameondoka lini? Labda muulize bosi huyo hapo anakuja. Niligeuka nyuma na kisha kukutana na mama wa makamo, nikamsalimia na kisha nilikaribishwa kuanza ndani. Niambie kijana wangu, alizungumza vile mama huyo na kisha kujibwaga kwenye sofa. Nilikuwa namuulizia Minza mama. Wewe umemfahamu vipi Minza? Nilikuwa ni coordinator kwenye mashindano ya Miss Tanzania. Nikaamua kudanganya vile kwanza. Oh, Minza hayupo kijana wangu. Na ameondoka kimya kimya tu, kulikuwa na masuala ya kifamilia ambayo yalikuwa hayako sawa. Labda atakuwa amekasirika na ameamua kuondoka tu, tangu jana usiku sijamuona. Alizungumza vile mama huyo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Simulizi yetu inaitwa Ndoa ya Ndotoni na mimi ninaitwa Felix Mwenda.